Moja kati ya kipindi bora kabisa ambacho unapata nafasi ya kuweza kutazama kupitia TV3 basi ni kipindi cha Kijiweni ambacho kinakujia kila siku, siku za juma kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 1:30 ndani ya TV3 channel 197 kwenye dishi, channel 131 kwenye antena. Kumbuka tu ukiendelea kulipia kingamuzi chako utaipata nafasi ya kuendelea kupata nafasi ya kuweza kushuhudia vipindi bora kabisa ndani ya TV3. Kumbuka ndani ya Kijiweni huwa tunakusanyikaga na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa kimichezo, tukiweza kujadili mambo mengi ya kimichezo, hasa changamoto ambazo zipo ndani ya soka letu la Tanzania ama katika michezo mbalimbali ndani ya Tanzania. Kumbuka endelea kufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii ni TV3 Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter, unatupata hivyo. Lakini mimi pia Fantastic Gwamaka unanipata kwenye Instagram, Facebook na Twitter kama Fantastic Gwamaka. Hichi ni Kijiwe. Mada yetu kubwa ya leo ambayo tunaenda kuijadili ni ubovu wa viwanja vyetu Tanzania. Yaani kama vinachukuliwa poa. Mara shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, msimu unapokuwa unaanza wanatoa angalizo la kukagua viwanja vyote na vianze kutumika katika ligi. Kama kiwanja kitakuwa hakina matengenezo mazuri ama kipo katika hali nzuri, huwa kinafungiwa. Lakini baada ya muda tu tunaanza kuona viwanja hivyo vinaendelea kutumika. Kwa hiyo tupo hapa katika kijiwe chetu tukipata nafasi ya kuweza kujadili na wadau wetu wa kimichezo lipi lifanyike ili kuweza kuvisaidia viwanja vyetu viendelee kuwa imara. Hapa nipo na ndugu zangu ambao tumejumuika nao, kaka zangu, washikaji zangu, wengine ni baba zangu hapa. Bwana, mimi naitwa Fantastic Gwamaka natoka TV3. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Mohamed Hamisi.
Unaweza ukashika mic.
Sawa, mimi naitwa Bwana Mohamed Hamisi.
Mohamed Hamisi.
Ni mpenzi wa michezo kabisa.
Wewe ni mpenzi wa michezo na ni mkazi.
Ni mkazi wa Kinondoni, Dar es Salaam.
Sawa, ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Said Rajabu.
Hussein Rajabu.
Said Rajabu.
Said Rajabu ni mkazi wa Dar es Salaam, si ndio?
Mwananyamala.
Na ni mdau wa michezo.
Yeah.
Sawa, asante. Lakini pia tupo na Faza hapa kidogo, sisi utajitambulisha kwa jina lako nani?
Kwa jina naitwa Anthony Ngitu, ni mkazi wa Kinondoni, lakini kwa sasa hivi nimehamia Mbagala, nimekimbia kwenye nyumba ya ulisi kidogo, kwa maana nimeenda kuanza maisha yangu.
Ndio. Umekimbia
Nipo nyumbani kwangu, nimekimbia nyumba ya ulisi.
wapi? Nyumba ulisi liko wapi?
Nilikuwa naishi Block 41 mtaa wa Almasi.
Block 41 pale.
Kwa hiyo pale tumepangisha, yupo blaza zangu ndo anaishi pale. Kwa hiyo mimi nikajitoa, nikasema ngoja nikahangaike kivyangu vyangu na familia yangu.
Upo zako Mbagala.
Niko Mbagala Kizuiani.
Unaambiaje vijana ambao wanakaa kwa nyumba za ulisi mpaka sasa hivi?
Vijana bwana, mimi nawashauri tupambane. Maisha ya kutegemea nyumba za ulisi sio mzuri.
Sio mzuri
Kesho na kesho kutwa tunapokuwa na familia zetu na watoto wetu, haiwezekani mtoto wako analisi nyumba ya bibi au ya babu. Mtafutie, pambana, hangaika, hata kama kiwanja akija kuuliza hata kiwanja sio mbaya, atajua na yeye apambane vipi ili aweze kujenga.
Sawa, mdau wa TV3 umemsikia mdau pia wa Kijiweni hapa amewapa hotuba nzuri kwamba wanakuishi katika nyumba za ulisi mpaka midevu inakuota kama ya kwangu hapa inakuwa sio vizuri. Mada yetu kubwa mtazamaji wa Kijiwe na mtazamaji wa TV3 ambao tunaenda kujadili katika dakika 15 za kwanza tutajadili issue ya ubovu wa viwanja, lakini pia katika dakika 15 za pili tutajadili issue ya mwendelezo wa performance ya marefari wetu katika michezo zaidi ya 10 ishachezwa katika ligi kuu Tanzania Bara. Sasa tunaanza na Faza kidogo hapa ambaye ameweza kutupa kidogo nukuu ya leo kwamba uishi katika nyumba za ulisi mpaka kimidevu inaota sio sawa. Unafuatilia ligi kuu yetu Tanzania Bara, si ndio?
Ligi kuu nafuatilia, japo sio mpenzi sana wa mpira.
Yeah.
Mimi klabu yangu ni Yanga.
Young Africa.
Sema tu niko busy tu na mambo yangu maisha.
Lakini tunapataga nafasi ya kuangalia mechi tofauti tofauti.
Siku moja moja nafuatiliaga naangaliaga na nini. Michezo nafuatilia.
Ukiondoa viwanja vya Shamba la Bibi ama Uhuru pale wilaya Temeke, viwanja vya Benjamin Mkapa, viwanja vya Chamanzi Complex, kuna viwanja vingine nambo pia ushawahi kuviona vikichezwa vya mikoani, ni viwanja vya muda mrefu.
Ndio. Ya mikoani. Sana.
Unavizungumziaje mazingira yake?
Mazingira ya viwanja kuna baadhi ya mikoa sio rafiki. Kwa mfano kama tukiangalia ule uwanja wa Lindi,
Nangwanda sijaona.
uwanja wa Lindi mjini wanaita ule si uwanja wa Lindi, ule wa Lindi mjini. Ule uwanja ulitufelisha mpaka sisi tukapata matokeo tofauti kwa ajili ya uwanja, sababu wale wachezaji uwanja kama vile hawajawahi kucheza, wachezaji wengi tumewatoa nje wageni. Kwa hiyo kwa viwanja vyetu hivi wanafeli kimchezo.
Unazungumzia viwanja vya Kassim Majaliwa, si ndio?
Ni ya Lindi mjini, sio Ruangwa, Lindi mjini, Lindi mjini.
Vya Lindi mjini. Mechi ambayo Yanga alicheza na Namungo, si ndio? Uliangalia?
Niliangalia ule mpira lakini viwanja sio vizuri. Yaani kile kiwanja sio rafiki kabisa. Kile kiwanja na kusema kweli kwa kimichezo kwa haraka haraka na kwa wachezaji wetu ambao tunawatoa wengi tunawasajili kutoka nje wanafeli kwa ajili ya viwanja.
Kwa hiyo kuna namna ambayo wachezaji wa nje wanashindwa kuperform kwa sababu ya viwanja vyetu.
Kwa ajili ya viwanja hawajazoea kucheza viwanja, hawana viwanja kama vile.
Yaani
Yaani nchi yetu tu ndio ina viwanja kama vile.
kipi kifanyike sasa kuweza kuweka mazingira?
Mimi nilikuwa nashauri labda mamlaka husika, labda kama ligi ikiwa inakaribia wakisha Viwanja na nini, kuna baadhi ya viwanja visingeruhusiwa kucheza mpira wakati wakautolea bwana mtacheza kiwanja hichi, mtacheza na kiwanja hichi, lakini kiwanja fulani labda yaani viwanja kama vile vingine wangekuwa wanafungia visitumike, wakawapangia tu bwana, ligi hii mtacheza hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, michezo hii mtacheza kiwanja hichi, mchezo hii mtacheza kiwanja hichi, mzunguko mtacheza kiwanja hichi. Lakini wachezaji wengi wageni, sawa bwana, kwa hiyo viwanja vyetu vingi vibovu. Kwa hiyo mamlaka husika ingetafuta utaratibu na mbinu mbadala ya kuangalia jinsi gani ya kuweza ligi kuu ikiwa inafika inakaribia mchezo, wanaangalia jinsi gani ya kuweza kutusaidia na si watazamaji. Unajua kiwanja kinapokuwa kizuri, mchezaji anapocheza vizuri kidogo, na sio washabiki tunafurahi.
Nafurahi
Tunamuona kabisa yule katoa pasi nzuri, yule kafanya hivi. Sasa unapiga mpira, mpira unadunda tu, yaani mpira hautulii chini. Kwa hiyo unakuta muda mwingi mtu anakuwa anakosa step ya kuweza kucheza vizuri, kuonyesha uwezo wake.
kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo viwanja vifungiwe kabisa.
Yaani baadhi ya viwanja ambavyo vinaonekana kabisa hiki kiwanja sio rafiki kimchezo, wangekuwa wanavifungia au wanavitafutia mbinu mbadala kabla michezo haijaanza, wakajua wakaandaa maandalizi, wakajua wanafanyaje.
Sawa, mdau hapa ametuambia viwanja vifungiwe kabisa ama viweze kufanyia marekebisho ya mapema kabisa kuelekea katika msimu unapokuwa unaanza, sio kuendelea kucheza, kwa sababu pia vinawafanya wachezaji wengi wa kigeni kufeli, kushindwa kuperform katika hivyo viwanja vibovu ambavyo vinavyosemekana. Sasa ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hamisi.
Mohamed Hamisi, wewe mshabiki wa timu gani?
Simba Sports Club kabisa.
Simba Sports Club. Mnyama.
Nyama.
Simba Sports Club, si unaonaga mechi zote, unafuatiliaga vizuri mechi za Simba?
Mechi nafuatilia vizuri na viwanja karibia vyote vinavyochezewa ligi navifuatilia vizuri.
Na vifahamu. Sasa changamoto gani kama unaionaga kwa timu yako ya Simba akienda kucheza katika viwanja ambavyo kidogo vina tatizo?
Cha kwanza kabla ya kuongea changamoto, ndugu yangu wakati anaongea hapo nilikuwa namsikiliza vizuri na kuna kauli ametamka kusema kwamba ikiwezekana viwanja vifungiwe.
Yeah. Ndio. Yeah.
Je, viwanja vikifungiwa, hizi timu za mikoani zina viwanja?
Hazina.
Sio suluhisho la kusema kwamba viwanja vifungiwe. Ila mimi ninachoona tatizo, kwa sababu tukiangalia viwanja vingi vya mikoani viko chini ya CCM, taasisi ya chama.
Nafikiri viwanja vyote nafikiri.
Vingi vya mikoani ni vya CCM.
Ndio.
Ukitoa vingine vinakuwa sio vya CCM, ni vya serikali.
Maana Chama cha Mapinduzi, chama tawala hicho.
Chama tawala.
Yeah.
Sasa kwa nini tunasema hivi viwanja tusikimbilie vifungiwe? Timu nyingi za mikoani hazina viwanja, tunategemea Mapinduzi, chama tawala.
Ndio watumie. Yeah.
Lakini je, hivi viwanja wasimamizi ni watu wa aina gani? CCM wameteua watu wa aina gani kusimamia hivi viwanja? Je, ni watu wa mchezo au ni watu wa siasa?
Wewe unazungumzia kama CCM ndio wamiliki Chama cha Mapinduzi, wasimamizi.
Viwanja vyote vya mikoani tukitaja CCM Kambarage, tukienda Mkwakwani, tukienda CCM Kirumba, vyote ni vya chama, ni vya CCM. Kwa hiyo viwanja vyote vinasimamiwa na chama.
Ndio.
Kwa hiyo je, tuangalie chama.
Na chama.
Chama kimeteua watu gani kusimamia hivi viwanja? Ni watu wa michezo au ni watu wa siasa?
Kwa hiyo unaweza ukahisi labda wasimamizi ndio wamekuwa tatizo, sio chama.
Wasimamizi ndio wabovu. Ndugu yangu, nikupe mfano mmoja. Kuna kiwanja kimoja kipo hapo Mbeya. Kile kiwanja cha Mbeya kinasimamiwa na halmashauri.
Ndio. Ndio.
Karibia miezi yote ndio kinachukua tunzo.
Ndio.
Usimamizi wa kile kiwanja cha Mbeya. Kile sio cha chama.
Ndio.
Halmashauri ndio inasimamia kiwanja cha Mbeya.
Ndio.
Kama una kumbukumbu hizi siku mbili tatu, tunzo zote zinazotoka zinatoka katika kiwanja kile pale. Kwa usimamizi bora.
Ndio. Ndio.
Kwa nini na watu wa CCM wasiweke watu maalum ambao wanaijua michezo wasimamie hivi viwanja?
Unakizungumzia kiwanja cha Sokoine?
Sokoine angalia imechukua tunzo karibia mara tatu au mara nne.
Je, hali yake nzuri pale Sokoine?
Sokoine mpira unachezeka vizuri, yani maandalizi wanakitunza vizuri, cha halmashauri kile kinatunzwa vizuri. Je, kwa nini na mikoa mingine wasiige mfano wa Sokoine?
Kwa hiyo unazungumzia kwamba kiwanja cha Sokoine kinawezekana kawa ni funzo kwa viwanja vingine.
Kabisa kabisa, hakuna ubishi. Kwa sababu hakuna ubishi ndio maana tunzo nyingi zinaenda katika uwanja ule. Tukitoa shamba la bibi, tukitoa kwa Mkapa, tunzo nyingi zinaenda kwa Sokoine.
Sasa suluhisho sio kwamba kila klabu iweze kumiliki uwanja wake. Hiyo au iwezekana.
Kaka, kusema kila klabu imiliki uwanja wake inaweza ikawa ni suluhisho au ikawa sio suluhisho, kwa sababu tunaona mifano hata duniani timu kubwa sana hazina viwanja. Naweza nikakutajia hata mifano timu kubwa sana duniani hazina viwanja.
Ndio, Bayern Munich
Usiende Bayern Munich hapa hapa Afrika ambao wanaongoza kuchukua kombe la klabu bingwa mara nyingi, Al Ahly, hawana kiwanja, wanatumia uwanja wa taifa.
hawana kiwanja. Lakini sasa si ni timu kama ambayo imeegemea kwenye taasisi ya kiserikali
Sawa, lakini haimaanishi kwamba ukiwa taasisi ya serikali ndio utumie uwanja wa serikali, kwa sababu uwanja wa serikali unatumika na wachezaji wote.
na timu za taifa pia.
Tunaenda hapo, ukienda Italy kuna Wakongo wawili Inter Milan na AC Milan, wale hawana viwanja.
Giuseppe Meazza na San Siro inabadilika jina tu.
Kwa sababu si maana kwamba kila timu hiyo na kiwanja, ila je, hivi viwanja wanaovimiliki wanavisimamiaje ili michezo iendelee vizuri?
Usimamizi.
Usimamizi, yani hapo moja kwa moja lawama, usimamizi ni mbovu.
Usimamizi mbovu.
Watu wanachukua pato tu, mechi ikichezwa wanakata asilimia zao zile, lakini hamna anasimamia uwanja.
Kwa mfano hali hii ikiwa endelevu, maanake tumekaa miaka mingi hivyo viwanja vipo vimejengwa zamani sana. Hali hii ikiendelea, wewe unavyohisi vitu gani ambavyo vinaweza vikatokea mbele?
Hatuenjoy soka.
Hatuenjoy soka.
Hatuenjoy soka. Yaani tunaishi na tabaka letu, mpira wetu wa chandimu. Unajua blaza, mpira wa chandimu ule unapigwa vyovyote mradi matokeo yapatikane.
Ndio.
Sababu leo ukiangalia utaenjoy mpira gani? Mpira unagonga hapa, pasi unataka iweke hapa, ngoma inaenda kule. Unakusudia upige kwa yule, ngoma inaenda kule. Sasa unaenjoy soka.
Kwa hiyo maana yake inaweza pia ikapelekea wachezaji wa nje kusita kuja kucheza ligi nyumbani.
Kabisa. Kabisa uwezo ukachukua mchezaji wa quality ya mchezaji umtoe Al Ahly afu uje ukamchezeshe labda umpeleke hapo sisi Mkwakwani. Kweli ndugu yangu.
Alikuja mtu mmoja anaitwa Carlinhos. Unamkumbuka?
Mtoto mzuri tu mimi namjua yule mtoto wa Yanga yule.
Alifeli.
Feli kwa ajili ya uwanja.
Kafeli lete mali hapa, mali inadunda hapo. Uwezo wa kufika pale akili yake haijamtuma pale, kashazoea lete mali, lete sambusa weka pale tupige goli.
Sasa wewe kwa ushauri wako unaweza ukawashauri vipi wamiliki wa viwanja vya CCM?
Mimi bwana, kwa ushauri wangu, TFF wakae na CCM.
TFF?
Ikiwezekana kama CCM wao wenyewe wameshindwa kuvimiliki viwanja vyao kwa ufasaha, basi wakabidhi mamlaka ya mikoa, tukae chini ubaoni kwamba mimi kila mechi nataka kiasi changu hiki hapa, lakini nawapeni wenyewe, simamieni wenyewe, mkiamua mmeweka majukwaa nyie, mmeweka sijui nyasi za bandia nyie, mmeweka nyasi za nini, lakini sio kung'ang'ania tu.
Majiji yani unazungumzia.
Ujue unaweza kung'ang'ania mke alafu kumtunza uwezi, ni bora achie wenzako wamiliki.
Asante sana, ni wadau wa kijiwe hapa maeneo ya Kinondoni ambapo tunapata nafasi ya kuweza kujumuika nao na wameweza kuzungumzia vizuri sana changamoto za viwanja ambavyo vinatumika na timu zetu za hapa nyumbani hasa katika ligi kuu Tanzania bara. Viwanja vya mikoani vimekuwa vina changamoto kubwa. Wito wa wote wamesema bwana, mamlaka husika waketi vizuri na Chama cha Mapinduzi ama chama tawala CCM ambao wanamiliki viwanja kuamua jinsi gani ya kuweza kutengeneza suluhisho la viwanja vyetu kuwa viwanja vizuri, kwa sababu pia amezungumzia changamoto ya kuwa na viwanja vibovu vinaweza vikapelekea hata wachezaji wengi wa kigeni kushindwa kujumuika katika kucheza katika ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka hichi ni kipindi cha Kijiwe ambacho kinakujia kila siku za juma, Jumatatu mpaka Ijumaa unapata nafasi ya kuweza kushuhudia kipindi kizuri kabisa hizo. Tupate break fupi, tukirudi tutaangalia jinsi gani performance ya marefari wetu katika ligi kuu Tanzania bara. Takriban zaidi ya michezo 10 tayari nishapata nafasi ya kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara.